Mtazamaji wa PDK Generation, katika makala zilizopita tuliongea kuhusu suppositories ambazo ni dawa za kuinsert kwenye sehemu ya haja kubwa. Lakini vile vile kuna dawa ambazo sio za kumeza ambazo nimeona ni muhimu pia kuzizungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza wakakosea au wakashangaa pale ambapo wanakuwa wanapewa dawa hizo, au ikatokea tu kuna something kimeenda wrong mahali katika maelekezo. Mtu anafika anakuwa anapata changamoto anavyoiona shape ya ile dawa na nini, anapata shida. Kuna dawa nyingine ambazo ni pessaries. Pessaries hizi huwa zinawekwa kwenye sehemu ya uke kwa akina dada ambao wanasumbuliwa na magonjwa fulani, kwa mfano hizi yeast infection ama bacterial infection kwenye sehemu za uke. Kwa hiyo miongoni mwa matibabu ambao wanapewa ni kwenda kuinsert dawa ambazo hizi zinakuwa ni pessaries ama ovules ambazo zina shape fulani fulani ambayo ni ya tofauti na vidonge vingine vya kawaida. Miongoni mwa dawa hizo nazo hapa nitakuonyesha, kuna hii hapa, kuna hii nyingine hapa, tuna hii ambayo nafikiri wengi watakuwa wanaifahamu na kuna hii hapa. Kitu kingine cha kuzingatia kwenye hizi dawa ni kwamba kila moja ina strength tofauti. Kuna ambazo ni combination za kwa mfano metronidazole pamoja na miconazole. Kuna nyingine ambayo strength yake ni miconazole lakini strength yake ni kubwa, ina miligram 500. Kwa hiyo hiyo inakaa kidonge kimoja tu. Lakini kuna nyingine ambayo ina vidonge ama pessaries hizi sasa ziko 6, lakini kila moja ina miligram 100 100. Kwa hiyo namna ya matumizi yake inakuwa iko tofauti kulingana na strength pamoja na masuala mengine kadhaa. Kwa hiyo wakati wa kuzitumia na wakati wa kudispense dawa hizi ni muhimu sana kuzingatia mambo hayo. Apart from kuzingatia mambo hayo, kuna namna sasa ya kuweka una insert namna gani hii dawa unaiwekaje kwenye sehemu ya uke kwa wewe ambaye umekutwa na ugonjwa ambao utahitaji kuzitumia hizi dawa kwa kuziinsert kwenye sehemu ya uke, utaweka namna gani? Tukutane katika makala ijayo, nitakuonyesha moja ya dawa hizi namna ya kuinsert pale ambapo unaitumia kwa wewe ambaye ni mwanamke au kwa wewe ambaye unahusika na kutoa dawa hizi, unahitaji kumpa taarifa yule ambaye unampa juu ya namna atakavyotakiwa kwenda kuitumia dawa hiyo. Kwa hivyo tukutane katika makala hiyo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali sana usisahau kubonyeza subscribe hapo chini na share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kuipata elimu hii ambayo ni muhimu sana kwenye sekta ya afya. Bye bye kwa sasa.